Even now, they should not allow more people to go.
Ndiyo kanda ya video iliyoibuka Jumatatu ikionyesha mtafaruku uliokuwa kwenye daraja eneo la railways baada ya msongamano mkubwa wa watu kutokea pindi tu serikali ya kaunti ya Nairobi ilizuia magari ya umma kuingia katikati mwa jiji. Daraja hili lililojengwa kwa mbao lilionyesha dalili ya kubomoka kufuatia uzito unaopita uwezo wa daraja lenyewe ambalo limetumika kwa miaka 69 sasa.
Hata mimi niliomba vijana nikawaambia ngojeni nijisikirie hapa kwa sababu siwezi enda. Ni kusukumwa, unasukumwa hivi mnashikana. Kwa hivyo kulikuwa kubaya sana.
Tukio la Jumatatu limefanya watumizi kulalamika kuwa mbao zilizotumika kujenga daraja hili zimedumu kwa muda mrefu na huenda baadhi zimeoza.
Ni watu wengi sana wamekuwa wakiumia hapa, miguu wamevunjika sababu wanafika bao ni kidogo.
Kwa mujibu wa shirika la reli, daraja hili lina uwezo wa kubeba uzito wa watu watano katika eneo la mita 1 mraba. Vile vile shirika la reli sasa limesema kuwa kuna mpango wa kujenga daraja jipya la chuma lenye upana wa mita 6 ili kurahisisha usafiri miongoni mwa wakazi wa Nairobi. Aidha, shirika hilo limeongezea kuwa daraja hili linalotumika sasa litahifadhiwa kwenye makavazi ya shirika la reli Nairobi. Elphas Lagat, Runinga Citizen.